For the public consumption. John Man is here.
John Keefe D Davis mwenye umri wa miaka 61 kwa sasa, huyu ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya rapper Tupac ambaye alikamatwa mwishoni mwa mwaka 2023 mwezi Septemba, and amekuwa jela katika kipindi hicho chote huku kesi yake ikizidi kuchukua nafasi akihusishwa kwenye tukio la mauaji iliyochukua nafasi zaidi ya miaka 25 iliyopita. Sasa huyu ndiye mshukiwa mkuu taarifa za sasa ni kuwa leo judge ambaye anayesimamia kesi atakuwa na maamuzi kama mshukiwa huyu anaweza kuachiwa kwa dhamana kiasi cha fedha dola 750,000 na kisha kuwa chini ya uangalizi, yani inaitwa home arrest, huku kesi yake ikiendelea kuchukua nafasi mahakamani. Judge Carl Crane huko Las Vegas ambaye ndiye anasikiliza kesi hii tangu mwanzo alikuwa amekwisha kuweka wazi kuwa huenda Keefe D akaachiwa kwa dhamana ikiwa tu kiasi hicho cha fedha dola 750,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 2, yani ni bilioni 1.97. Kama kiasi hicho cha pesa atakuwa amekipata katika njia ambazo ni halali, yani legal. Ukumbuke kwenye article ambayo ilitoka hivi karibuni ilieleza kuwa mtu huyu ni mmoja wa washukiwa wakuu ambao walihusika kwenye mauaji ya Tupac Shakur, naye mwenyewe aliliweka hili wazi ya kuwa mtu ambaye alimtuma yeye pamoja na genge lake la Crips ni rapper boss wa Bad Boy Records ambaye ni Puff Daddy, ambaye alihitaji watu wawili kuweza kuuawa, Tupac pamoja na Suge Knight. So hii ndio taarifa ambayo kwa sasa imeweza kuchukua nafasi. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the buzz.